Karibu tena mdau wa Bongo Fresh TV, unaungana na Testa Mahami ambaye ninakuletea CV ya Aishi Salum Manula, mchezaji huyu wa Simba. Okay, moja kwa moja unachotakiwa ni kusubscribe. Moja kwa moja ni kupeleke katika CV yake na maisha yake kwa ujumla. Yes, Aish Manula ni mchezaji wa Simba ama wekundu wa Msimbazi Simba, lakini alizaliwa wapi? Huyu ni raia wa Tanzania, amezaliwa mkoa wa Morogoro na alizaliwa tarehe 13 Septemba mwaka 1995. Mwaka 1995 ndio amezaliwa Salum Aish Manula, Aishi Salum Manula alimaarufu Air Manula. Hivi karibuni na hivi nimepata umaarufu sana Air Manula. Huyu mpaka sasa ana umri takribani ni miaka 27. Position yake ni golikipa. Ni golikipa. Aish Manula ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania tangu mwaka 2015 alipoonekana akikiwasha vizuri pale Azam, ndipo timu ya taifa pia wakamuona akawa analitumikia vizuri timu ya taifa. Lakini tunamuona Julai 1, 2012 ndo Azam akimchukua na ameitumikia Azam kwa muda wa takribani miaka 5. Amechezea sana Azam Aish Manula na ameipatia mafanikio makubwa sana. Alikuwa kipa bora mzuri sana akiwa Azam, akiwa na miongoni na wachezaji wengine ambao wako Simba sasa hivi. Alikaa pale Azam mpaka mwaka 2017. Agasti mwaka 2017 Simba wakamchukua, akasajiliwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba kutoka mwaka 2017 mpaka leo hii 2022, na ameisaidia kuipatia mataji mengi sana ikiwemo ya ligi kuu. Ameisaidia kuifikisha Simba klabu bingwa kombe la shirikisho Afrika. Ameisaidia Simba kwenye maeneo mengi sana. Yes, amekuwa ni mwarobaini ambao ulikuwa unatafutwa muda mrefu baada ya Juma K Juma ambaye pia alijipatia umaarufu sana pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Amechukua tuzo ya ukipa bora zaidi ya mara 4 Aish Manula. Ni golikipa mzoefu ama mkongwe ama nisema ni bora sana kwa Tanzania kwa umahiri wake, na ndio ilipelekea kupata jina hili maarufu sana ambalo linaitwa Air Manula. Lakini yeye anakuambia kwa sasa haoni wa kushindana naye Tanzania hii. Yeye anachoangalia sasa hivi kushindana na makipa wa nje huko, wa Al Ahly huko, wa Wydad Casablanca, wa TP Mazembe, kwa sababu amechukua tuzo mara nyingi sana kama mara 4 mara 5 kwa Tanzania. Kwa hiyo tuzo hii ameikosa mwaka jana tu ambao alibeba asimu wake au mpinzani wake aliyekuja Diarra wa Yanga, lakini inaonekana kwa mwaka huu wa 2022 ameitaka tena. Yes, ni kipa mzuri na ni kipa ambaye anasifika sana kwa kuongea, na ndio ubora wake upo kwa kuongea, kuwapanga wachezaji wake au mabeki, defense yake vizuri. Hapendi kuharibikiwa. Akiwa uwanjani ni mkali kweli kweli, analilinda lango vizuri. Hiyo ni CV ya Aish Manula. Wewe ubora wake unauonaje? Nguvu yake unaionaje? Binafsi ninamkubali Aish Manula, ni kipa bora mzuri kweli. Tanzania ina wakati wa kujivunia kipa huyu. Tunamuona ametoka Azam ameenda Simba. Hakuna timu nyingi alizopitia Aish Manula, na timu nyingi sana zinamhitaji. Tetesi za chini kwamba kuna timu nyingi ambazo zinataka saini ya golikipa huyu Aish Manula, lakini hatujui kinachoendelea. By the way tu nikutake hapo subscribe ili uendelee kupata vitu vizuri kabisa na uendelee kuenjoy ndani ya channel yako ya Bongo Fresh TV. Karibu tena.